Maeneo mengine, lakini mtazamaji, hakika tumetupa macho hapa na kule na shughuli ya kuhesabu kura bado zaendelea katika nyadhifa za mwakilishi mwanamke na seneta katika
Aire.
Baba wameninunulia popcorn.
eneo la Alidina Visram. Hii hapo ni eneo bunge la Mvita, na kwa hakika ni shughuli ambayo
Baba wameninunulia popcorn.
Sawa.
huenda ikachukua muda zaidi, huku IEBC
Ndio hii popcorn.
Sawa.
ikidokeza kwamba huenda wakazi Mombasa wakaweza kumchagua ni nani ambaye atakuwa kiongozi wao katika bunge la seneti hapo mwendo wa saa 12 ama saa 1 jioni.
Maziwa na ndizi,
Kwa hakika mtazamaji, pia bila kusahau Lofty, ni kuwakumbusha tu watazamaji kwamba ugombea ama kinyang'anyiro cha ugavana utaamuliwa tarehe 23.
ndizi zingine na ndizi, ndizi
Wapiga kura katika kaunti ya Mombasa ambao ni 641,000 pia watarudi debeni ili kuweza kumchagua
na ndizi na hizi
Unafanya nini mami?
gavana wao tarehe 23 mwezi huu, ikiwa imesalia tu kama sijakosea siku 9, 10 hivi ili waweze kurejea debeni.
na hizi.
Ni kinyang'anyiro ambacho pia kinatarajiwa kwamba kitazua kivumbi baina ya wale wagombea ambao hivi sasa wako wanamezea mate kiti hicho, akiwemo aliyekuwa mbunge wa Mvita na Abdulswamad Sharif Nassir ambaye pia ni mgombea wa chama cha ODM.
Nilikuwa naonyesha baba popcorn.
Kuna upande mwingine anamenyana na mbunge Hassan Omar ambaye anatumia tiketi ya chama cha UDA ili kuweza kupigania ugavana pamoja na William Kingi ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Mombasa.
Umejikaza umefika.